Mchakato wa mteja anapoanza kununua, kabla hajanunua kitu, huwa nini kinatokea? Sasa kuna mambo matano ambayo yanatokea kama mteja anunua. Cha kwanza ni kugundua hitaji ambalo analihitaji, naita need recognition, kwamba sasa anaanza kujua kwamba mimi bana nahitaji nguo, mimi nahitaji chakula, mimi nahitaji kwenda kununua viatu. Needs recognition. Hiki ndio cha kwanza kabisa mteja anachokipata. Na hiki sasa inatokana na mambo mawili kama tulivyosema, inawezekana ikawa ni need au ni want. Waingereza wametofautisha vizuri kidogo, lakini Kiswahili tuna neno moja tu, uhitaji. Lakini kuna yale mahitaji ya lazima na kuna mahitaji ambayo tunasema sio ya lazima.
Muhimu.
Lakini kuna yale ambayo huwezi ukaishi bila kuyakamilisha. Sasa hiki ndicho cha kwanza kabisa. Kwa hiyo mteja kabla hajaja dukani kwako au hajaja ofisini kwako, cha kwanza kabisa anajiuliza mimi nahitaji nini? Kwa maneno mengine anakuwa na shida ambayo anahitaji kuitafutia suluhisho. Hiyo ndio hatua ya kwanza ambayo anapitia. Sasa hatua ya pili tunasema anatafuta taarifa. Search for information. Anunui tu ovyo ovyo. Hata kama huu mchakato hajafundishwa, lakini kila mteja huwaga anaupitia. Anaanza kutafuta taarifa. Mimi nahitaji kununua simu. Nahitaji simu ya namna gani?
Ni kweli.
Anaanza kujieleza, mimi nahitaji simu yenye kamera nzuri, au nahitaji simu yenye storage capacity, naweza kutunza vitu GB, nahitaji ziwe nyingi sana. Anaanza sasa kutafuta taarifa, wapi simu huwa zinauzwa. Sasa hapa ndipo ambapo huduma kwa wateja huwa inaanzia, kwa sababu anapoanza kutafuta taarifa inategemea kwanza urahisi wa wewe taarifa zako mtoa huduma unapatikana kwa namna gani, kwa sababu unaweza ukawa na kitu kizuri lakini mtu akijui. Na anapoanza kutafuta taarifa, wakati mwingine anaweza pia akaanza kupiga simu. Sio kila mtu anayekupigia simu yuko kwa ajili ya kununua wakati ule. Kuna wengine ambao wanatafuta taarifa. Ni kama wewe, kuna wakati umeenda sehemu ukaulizia kitu, alafu ukapotea hata miezi miwili au mitatu. Alafu kuna kama window shopping fulani.
Yaani kama vile kufanya window shopping.
Mhm.
Kweli kweli
Alafu baadaye unashangaa baada ya miezi miwili au mitatu inatokea uhitaji sasa, niko tayari kununua hichi kitu. Unaenda sehemu ambayo ulipata taarifa miezi mitatu au minne iliyokuwa imepita.
upo sahihi.
Mm.
Sasa huduma kwa mteja maana yake ni kwamba anapotafuta taarifa zinazonihusu mimi, azipate kiurahisi, azipate kwa usahihi na azipate kwa wakati. Hapo ndo huduma wateja inapoanzia. Sasa watu wengi wanafikiri ninapokuja kununua kwa kutoa pesa yangu ndipo hasa pale ninapokuwa ninatakiwa kuhudumia vizuri. Hapana. Kama mimi natafuta taarifa zinazohusiana na bidhaa yako, lakini sizipati kwa wakati, sizipati kwa usahihi, sizipati ninavyotaka mimi, maana yake ni kwamba huyu mteja umeshamkosa, hujamhudumia vizuri. Au nikipiga nikiulizia sipati maelezo yanayojitosheleza, maana yake umenikosa mimi kama mteja kuhudumia vizuri. Kwa hiyo cha pili anatafuta taarifa. Cha tatu huwa anafanya kitu kinaitwa evaluation of alternatives. Anatathmini mbadala kwamba amepata hapa wanauza kiasi fulani, aina fulani ya nguo, lakini ataenda duka lingine, ataulizia pia. Ndio maana unakuta kwa mfano kama ukienda sehemu zenye maduka mengi kama Kariakoo sijui au sehemu mbalimbali, unakuta unaweza kukuta mtu anapita duka moja anaenda. Kwa hiyo unakuta mteja anaweza kaja dukani kwako, anaanza kuuliza maswali maswali na nini. Tunaona kule kwenye aina za wateja. Kuna wengine anakuja kwa sababu yuko kwenye wakati wa kujaribu kucompare, anajaribu kulinganisha mahali tofauti tofauti alipopata hiyo taarifa. Sasa cha nne ndio anafanya uamuzi wa kununua sasa. Sehemu ya tano na ya mwisho ya mteja ni kwamba sasa anafanya post evaluation.
Baada ya
Ameshanunua sasa. Kama unakumbuka kwenye zile vitu mteja anavinunua tuliangalia vitu vingi sana. Kulikuwa kuna speed, kulikuwa kuna kitu tulizungumza efficacy sijui. Kwa hiyo tunasema mteja anajiuliza kile ambacho nilidhani hichi kitu inafanya au itanifanyia, je, imefanya kama nilivyoahidiwa? Na watu wengi kwenye huduma wateja huwa wanaishia pale tu anapomhudumia mteja. Tulipoanza kujifunza, tulijifunza kwamba huduma wateja imegawanyika sehemu tatu: kabla mteja hajanunua, anaponunua na baada ya kununua.
Mhm.
Sasa hii post evaluation ni pale anapokuwa tayari amekwisha kununua, anajiuliza ulichoniahidi kimefanikiwa? Hii ndio tunaita integrity of customer service, uadilifu wa huduma kwa mteja, kwamba ulichoniambia itafanya ndicho ambacho kinafanya, kwa sababu usipofanya hivyo manake huyu mteja hatarudi tena na hatakupa referral, hatawaambia wengine kuhusiana na bidhaa yako. Kwa hizi in a negative way.
Na anaweza akawaambia lakini in a negative.
Na wanasema kwenye biashara ukimhudumia mteja vizuri anamwambia mtu mmoja mpaka watatu, lakini ukimwambia vibaya anamwambia watu 10.
anakuinua.
Kwa hiyo manake kuna umuhimu sana wa kumhudumia mteja vizuri, kwa sababu ili aweze kusaidia.
Ndio. Eh.
Sasa baada ya kuangalia hivyo, sasa tunaweza tukaangalia sasa aina za wateja.
Na hapa kila mtu ajiweki, kwa sababu kila mtu yumo kwenye eneo fulani. Unaweza ukawa ni permanent au unawezekana inategemea na aina ya bidhaa unayotaka kuinunua kwa wakati huo.
Hapa ndipo kusikiza kwa makini hapa.
Kabisa kabisa. Yeah. Sasa kwenye aina za wateja kuna aina 10 kama nilivyosema. Ya kwanza kabisa tunamuita mteja ambaye tunamuita indecisive customer, mteja asiyekuwa na maamuzi, mteja ambaye hajui anataka nini.
Aina 10.
Unaweza kusema mteja anawezaje akajua anataka nini? Nikuulize swali. Wewe hujawahi kwenda sehemu ukaulizwa tukupe kinywaji gani ukasema chochote?
Ni kweli.
Mara kibao.
Tukupe soda gani ukasema nipe yote?
Yeyote.
Mara zote.
Si ndio? Maana yake wewe pia ni mteja ambaye hujui
Ehe.
Huna maamuzi.
unachotaka, huna maamuzi.
Unataka nini?
Mmoja nilisikia siku moja mtu mmoja alisema aliulizwa tukupe chai au soda, akasema na mimi nipe soda wakati chai inachemka. Sasa mteja asiyekuwa na maamuzi shida yake ni kwamba anapoteza muda mwingi sana. Akija dukani kwako, kwa mfano kama ni dukani, atachukua hiki atagusa, atakuuliza shilingi ngapi? Akimaliza anaacha. Atakuuliza hiki shilingi ngapi? Huwezi kujua anataka nini. Kama ni duka lenye vitu mbalimbali, anaweza kaulizia shati ukafikiria anataka shati, ukaanza kumtolea mashati mengi. Akaanza kuuliza makadeti, suruali, anakuambia hii suruali. Hujamaliza akwambia kuna vile viatu nimeviona na vipenda. Yaani ana hela huyu lakini hajui anataka nini.
Nini?
Sasa wewe kama mtu wa huduma, kazi yako ya kwanza ni kutumia saikolojia kumchimba zaidi kujua uhitaji wake. Kwa sababu tulisema mteja anapokuja kununua, hatua ya kwanza anafanya need recognition. Kwa lazima ujue huyu mteja haswa shida yake ni nini. Kwa sababu kuna wateja wengine wana tamaa. Akifika kweli anakuwa anataka shati, lakini akishaona vitu vingine vizuri, anaanza kila kitu anataka kuulizia, ataulizia pochi, ataulizia sio dera, ataulizia miwani, yaani kila kitu anataka kuulizia.
Kweli.
Kwa hiyo cha kwanza wewe mtu wa huduma unataka ujiulize huyu anataka nini. Kwa hiyo lazima uwe na saikolojia ya kumtambua shida yake haswa ni nini. Lakini mteja wako anahitaji muda sana. Ukijifanya huna muda unampoteza. Kwa sababu yeye hana haraka. Wewe ukimwona anakupotezea muda, kwa sababu wateja wanaudhi sana, wateja wa namna hii.
Bado.
Lakini mteja wa pili tunamuita the consent customer. Mteja ambaye yeye anakubali kila kitu.
Mhm.
Yaani mteja ambaye hana maswali, kila unachomwambia yeye anakuamini. Yaani unakuta yule ni mteja ambaye sio mbishi. Yaani yeye akija dukani kwako, akija ofisini kwako, akija anataka huduma, kila unachomshauri anakuambia sawa. Kila unachomshauri anakuambia, ah, kumbe inafanya kazi namna hii, basi nitahitaji. Na hana shida yeye kununua bidhaa yako. Sasa tunasema wateja wengi wana madhara yake pia. Madhara yake ni kwamba wengi kwa sababu wako willing, wako tayari kununua kutumia bidhaa, mara nyingi hawafanyi homework yao vizuri kujua ni bidhaa ipi au huduma ipi itatatua kwa uhalisia tatizo lao. Sasa hawa ndio wateja ambao ile post evaluation wanasumbuaga sana. Anarudi mara kwa mara akwambia, bwana, uliniuzia hichi au ulinipa huduma hii, mimi nilikuwa nafikiri imetatua tatizo, kumbe haijafanya nini? Haijatatua. Lakini kisa ni kwa sababu wakati ananunua hakutumia muda wake mwingi kujua kabisa kwamba hii huduma au hii bidhaa ni kweli itatatua tatizo langu. Mara nyingi tunapouza huduma au bidhaa tunapenda wateja wa namna hiyo. Lakini hawa ni wateja ambao usipokuwa makini wanaweza kukuingiza kwenye gharama kubwa sana. Kwa sababu watarudi kulalamika na watarudi kusema kwamba ulichoahidi hakijafanya kazi. Kwa hiyo take time kumuelewa. Hata mteja ukimwona anakubali haraka haraka, mfuatilie na umchunguze kwa makini, ujue kama kiuhalisia lile tatizo litatatuliwa na ile bidhaa au huduma ambayo umempatia. Usifanye tu haraka ukasema huyu mteja mzuri sana hana maswali. Sio kweli. Mteja ambaye hana maswali pia ni mteja ambaye anahitaji umzingatie kwa undani sana. Aina ya tatu sasa, the question, mtu muuliza maswali. Yaani utafikiri ni polisi amekuja kufanya upelelezi kesi ya mauaji. Anakuuliza maswali ya kutisha. Yaani mpaka anataka kujua kiwanda. Anaweza akakuuliza mpaka hivi kiatu matilio yake, unaambia sina nini tu, raba tu, mpira tu. Huu mpira wa nchi gani? Wa Brazil au? Yaani utafikiri anataka kwenda kutengeneza kiatu chake.
Kweli.
Yaani ana usumbufu uliopitiliza. Kama anakula anauliza maswali mengi mengi. Anaweza kuuliza mchele huu wa Kyela au mchele wa yaani utafikiri Ifakara.
Ifakara.
Anataka kama vile anataka kufanya kitu.
Kweli.
Sasa unaweza ukakereka sana. Lakini tunasema huyu mteja usipomsatisfy na majibu yake, hawezi kuwa mteja wako.
Hatari yao
Harudi tena.
Arudi tena, atakwambia unanidharau, atakwambia wewe si wa maana. Yaani akija kwako, yeye anataka aulize kila swali na uweze kulijibu kwa ufasaha na umridhishe.
Na sisi tunakerwa sana na maswali maswali.
Tunakera kwa sababu muda, anatumia muda mwingi sana.
sana.
Sasa wewe ukishamuona, kishakuja tukamwona mtu wa namna hiyo, tunasema cha kwanza kabisa jaribu kumpa full details mwanzoni kabisa ili upunguze ule usumbufu. Yaani jaribu kila taarifa unayoweza kumpatia, mpatie kwanza. Hapo unaanza kumridhisha ili kumpunguzia ule muda wa maswali. Lakini cha pili, jitahidi pia kujua anataka, kwa sababu wengi wanauliza maswali kuna sababu. Inawezekana anauliza maswali kwa sababu anafanya comparison, analinganisha.
Na kitu fulani. Au anauliza maswali kwa sababu tu aamini kuna trust fulani imepungua, naona nisije nikaingizwa mkenge hapa, alishawahi kununua pengine kitu kama cha namna. Kwa hiyo jitahidi sana kumjua sasa kwa nini anauliza maswali. Of course kuna wengine wana interest tu. Yaani anaweza akauliza swali hata ambao ni kama mtu umepanda naye kwenye gari labda mnasafiri. Anaweza toka kuuliza vitu ambavyo kwa wasafiri ungesema havina maana kuulizana, lakini ndio hivyo tutakuuliza labda unatoa ngapi, unafuga nini? Au una kuku wa ngapi? Kuku wa sasa broiler au sio kuku? Yaani anakuuliza maswali ambayo unasema hivi taarifa hizi anaenda kufanyia kitu gani? Lakini sasa wapo wateja wa namna hiyo ambao lazima wafahamu pia. Aina ya nne tunamuita the negotiator. Negotiator yeye kazi yake kubwa ni bei.
Anataka discount.
Yaani yeye hana biashara nyingine, ni bei. Yeye akija hata ajui kwa umenunua kiasi gani, ajuagi, na wanatungaga story sana ma negotiator. Atakwambia hamna hii 3,000 wapi bwana? 3,000 hii kila mtu anauza 2,000 huku. Mimi nimekuja tu kwa sababu jirani yangu hapa. Yaani ndo wako hivyo ni manegotiator. Yaani anataka kukufanya wewe ujione kwamba bei yako yaani unamuonea. Na mara zote atakuonyesha wana alternative. Yaani atakuonyesha usipotaka kunipunguzia bei, mimi na mtu mwingine wa kwenda kununua sasa. Lakini sio kweli, sio kwamba ni kweli, kwa sababu angekuwa na mtu mwingine asingekuja kwako.
Asingeshaenda.
Negotiator bana, namna pekee ya kudili naye ni kuonyesha thamani ya kile kitu ambacho unampatia. Unajua mteja saikolojia yake ni kwamba anataka aonekane ameshinda. Na ndio hapo wamachinga wanapo mimi nawakubaliki sana kwamba anakuuzia kitu anakuambia 15,000, lakini anajua kabisa hichi kitu anataka kuuza kwa shilingi 5,000. Wewe ukinunua kwa shilingi 7,000 unatoka umeshangilia. Hiyo ndio saikolojia ya mteja. Siku zote anataka aone kwamba ametumia pesa ndogo kupata thamani kubwa.
Kweli.
Sasa namna pekee ya kudili na negotiator ni kumuonyesha thamani ya kile kitu ambacho wewe unatoa kwamba ni kubwa kuliko pesa ambayo yeye anafanya nini? Anaitoa. Kwa hiyo mara nyingi manegotiator ni kwamba wana ile hali ya kuona kwamba pesa yao wanaotoa ni kubwa kuliko thamani wanaoipata. Kwa hiyo kazi yako kubwa unatakiwa kudili nayo ni kuhakikisha unamuonyesha thamani. Ukienda naye kwenye bei hamtawezana. Ukimwambia hai bei ni sawa tu, ni sawa tu, hata kuelewa. Lakini muonyeshe kwamba asiponunua kuna thamani kubwa sana ambayo ataikosa.